Waasi wa Kongo wadai kuingia Bukavu baada ya kuuteka uwanja wa ndege. Waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wameingia katika jiji la pili kwa ukubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, BUKAVU, siku ya jana Ijumaa tarehe 14. Kiongozi wa waasi ameiambia Reuters, huku wakazi wakiripoti kuwaona wanamgambo hao wakizunguka mitaa katika eneo la kaskazini mwa jiji hilo. Mapema siku ya Ijumaa, jeshi la Kongo lilithibitisha kuwaona wapiganaji wa M23 walikuwa wamechukua uwanja wa ndege wa Kavumu ulioko kaskazini mwa BUKAVU na kwamba wanajeshi wa Kongo walikuwa wamejiondoa wakiwa na vifaa vyao. Waasi hao wamekuwa wakijaribu kusonga kusini kuelekea BUKAVU tangu walipoteka mji wa Goma, mji mkubwa mashariki mwa Kongo, mwishoni mwa mwezi uliopita. Kutekwa kwa BUKAVU, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, kutaaminisha upanuzi mkubwa wa eneo lililodhibitiwa na M23 tangu uasi ulipoanza mwaka 2022, na pia kutakuwa na pigo kubwa kwa mamlaka ya serikali ya Kinshasa katika eneo la mashariki. Nathibitisha kuwa tumeingia BUKAVU jioni hii na kesho tunaendelea na operesheni ya kusafisha jiji, alisema Corneille Nangaa, kiongozi wa CRA ambao unajumuisha M23, ambapo jeshi la Kongo halikutoa majibu ya mara moja kuhusu hali hiyo. Wakazi wawili wa eneo la kaskazini mwa BUKAVU lililoitwa Bagira walisema waliwaona waasi mitaani bila dalili za mapigano. Magwanda yao yalikuwa ya tofauti. Tumejiandaa tangu mchana kwa kuwasili kwao. Wanajeshi wa FARDC walikuwa wameondoka, hakukuwa na mapigano, alisema mkazi mmoja aliyeitwa Helen aliyewaona waasi wakipita nje ya dirisha lake. Awali, msemaji wa jeshi la Kongo Sylvain Ekenge alisema vikosi vyao vilijiondoa baada ya uwanja wa ndege kutekwa. Hakufafanua walikoelekea wanajeshi hao, lakini mashuhuda wawili na chanzo kimoja kutoka Umoja wa Mataifa waliripoti kuwa walioona wanajeshi wa Kongo na Burundi wakiondoka katika kambi kuu ya jeshi ya Saio mjini BUKAVU mchana wa siku hiyo. Wanajiandaa kuepuka mapigano katika eneo lenye wakazi wengi, alisema mkazi mmoja aliyeishi karibu na kambi hiyo. Endelea kuikumbatia Global TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni The People Informer, naitwa Roy.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.